Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Somo letu ambalo Bwana ametupa kutembea nalo na maombi tunayoomba ni umuhimu wa kumiliki na kuutawala wakati ujao. Umuhimu wa kuumiliki na kuutawala wakati ujao. Na kwa kile kitu ambacho Mungu anatusemesha hapa, maana yake Mungu anataka kutusaidia kuumiliki na kuutawala wakati ujao kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi. Nakumbuka mahali ambapo Bwana ametutoa. Kila kitu unachokiona, kila kitu kinachofanyika, kila kitu kinachotokea kilianzia kwanza kwenye ulimwengu usioonekana. Na kila kitu kitakachokuja mbele yako sio kwamba kitakuwa kitu kipya. Sio kwamba kitakuwa kitu kipya. Kila kitu kitakachokuja mbele yako tayari kipo, ila kinasubiri muda. Kinasubiri muda. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kipo. Kila kitu kipo. Ndio maana Mungu yeye anaishi kwenye umilele. Kwa Mungu hakuna muda. Hakuna asubuhi, hakuna mchana, hakuna jioni, hakuna mwaka jana, hakuna mwaka kesho. Lakini yeye aliamua kutoa sehemu kidogo ya umilele, akatutengenezea sisi muda, akatutengenezea sisi mazingira. Na ndio maana kila kitu amekitangazia mwisho mwanzoni. Kila kitu amekitangazia mwisho mwanzoni, kwa sababu ameamua tu waishi hapa mpaka hapa, waishi hapa mpaka hapa. Kwa hiyo sisi tunaishi sehemu ya umilele, lakini kwenye muda. Kwenye muda. Hicho ni kitu cha muhimu sana kukifahamu. Kwa nini muhimu kukifahamu? Ili usije ukafikiri mwaka 2030 ni mbali kwa Mungu. Mwaka 2030 kwa Mungu ni kama kesho. Wala usije ukafikiri mwaka 2050 kwa Mungu ni mbali, kama Yesu atakuwa hajaja kulichukua kanisa lake. Ni kama kesho kutwa tu. Kwa sababu Mungu amechukua sehemu kidogo ya umilele wake, akaibandikia muda. Akaibandikia muda, akatupa sisi. Na ndio maana unaposoma sehemu nyingine kwenye maandiko unaona akisema kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Anataka tu kukusaidia uelewe kwamba kila kitu kwa Mungu kipo. Kila kitu kipo. Na ndio maana basi usiishi maisha ya kawaida. Muombe Mungu akusaidie kwenye muda aliyokupa uweze kuutawala muda wote uliopewa. If possible, kama inawezekana, uweze kuutawala muda wote uliopewa wewe kuishi, hata kabla haujaufikia. Na ndio maana unaona akisema Bwana hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia masihi wake siri zake. Kile anachokifunua ni kile kinachowahusu. Ndio anachokiachilia, ndio anachokifunua. Vitu vinavyokuhusu kwa nini visifunuliwe kwako? Maana kitendo cha hivyo vitu kutokufunuliwa, maana hilo ni anguko lako. Maana hilo ni anguko lako. Kwa chochote ambacho kiko kwenye muda wako, chochote ambacho kiko kwenye muda wako, Mungu anatakiwa kukiweka wazi kwako. Nikisema muda wako ninamaanisha nini? Nikisema muda wako ninamaanisha kipindi ulichopewa cha kuishi. Ndio maana ya muda wako. Kipindi ulichopewa cha kuishi. Kwa kama umepewa kuishi miaka 50, Mungu akupe neema ya kuutawala huo muda wote kwa njia ya maombi.
Kama umepewa kuishi miaka 70, Mungu akupe neema ya kutawala hiyo miaka 70 kwa njia ya maombi. Kama umepewa kuishi miaka 100, Mungu akupe neema ya kutawala hiyo miaka 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mfalme Hezekia, kulikuwa kuna shida kwenye familia yake. Kulikuwa kuna tatizo kwenye familia yake. Na muda aliokuwa amepewa na wenyewe ukawa umefanya nini? Umeisha. Ikabidi Mungu atume nabii kazungumze na Hezekia, kamwambia hivi ashughulike na vitu vinavyohusu nyumba yake, maana naona analala. Analala. Kwa sababu ataondoka hajakamilisha vitu vya nyumba yake. Ataondoka hajaweka sawa vitu vya nyumba yake. Akamilishe vitu vinavyohusiana na nyumba yake kabla hajaondoka. Hayo ndio maelekezo ambayo Hezekia anapewa. Kwa hiyo kwenye kipindi ambacho Hezekia anaishi, kuna vitu alitakiwa kuvifanyia kazi vinavyohusu nyumba yake na hakuvifanyia kazi. Isiwe kwako katika jina la Yesu. Yale unayotakiwa kuyafanyia kazi uyafanyie kazi. Pale unapotakiwa kukanyaga ukanyage. Yule unayetakiwa kukutana naye ukutane naye. Spidi unayotakiwa kuwa nayo uwe nayo. Hatua unazotakiwa kuziendea uziendee katika jina la Yesu. Kwenye muda ambao Mungu amefanya nini? Amekupa. Kwa sababu moja ya vita tulionayo, Ibilisi hataki tufanikiwe kwenye muda tuliopewa. Na hicho ndio kitu ambacho mtoto wa Mungu unatakiwa uelewe. Na ndio maana mwaka mzima unaweza ukapita uelewi huo mwaka umepitaje. Mwezi mzima unaweza ukaisha uelewi huo mwezi umeishaje. Kwa nini? Kwa sababu kuna mapambano kwenye ulimwengu wa roho. Shetani hataki utimize kitu chochote. Hataki ufanikishe jambo lolote. Hataki. Kwa anaweza kukupiga upofu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa muda ukawa unakatika tu, unakatika tu, hakuna kitu unafanya. Na wakati mwingine unaweza ukawa unafanya vitu ambavyo sio kusudi la Mungu. Wewe unafikiri uko bize, na maandiko yametuonya. Yamesema ole wao wale wanaoamka asubuhi sana na kuwa wa mwisho kwenda kulala, alafu hawafanyi kitu cha maana. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Fungua ile Zaburi. Zaburi. Anazungumza habari ya wale wanaopoteza muda. Zaburi 127 na ule mstari wa pili. Anasema, kazi yenu ni bure mnaoamka mapema. Mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala. Lakini ukianzia mstari wa kwanza ndio utaelewa vizuri kile kitu Mungu anachosema. Ukianzia kwenye ule mstari wa kwanza unaona akisema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Unaelewa maana yake? Maana yake nini? Maana yake kama Mungu hatohusika, kama sio kusudi lake, kama sio mpango wake, wewe unayehangaika unapoteza muda. Wewe unayehangaika unapoteza muda wako. Kwa hiyo ameanza kwa kusema Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Alafu anaanza kuzungumza, anasema kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Kuna watu wanajinyima ili kufanikisha baadhi ya mambo, lakini angalia, sio kitu Mungu anachokitaka kwenye maisha yao. Sio kitu Mungu anachokitaka kwenye maisha yao. Kwa nini Ibilisi amefanya? Ibilisi amemdivert. Ibilisi amemdivert. Kamuondoa kwenye kusudi ambalo Mungu amelikusudia, alafu yeye yuko bize. Niulize jirani yako, uko bize? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ni heri kwako kama uko bize na kitu ambacho Mungu amekuitia wapi? Duniani. Ni heri kwako kama uko bize na kitu ambacho Mungu amekuitia duniani. Lakini unaweza ukajikuta uko bize na ajenda ambayo Mungu mwenyewe akiangalia anashangaa, mbona mimi kitu sikijui?
Mbona mimi hiki kitu sikifahamu? Lakini nilichokuwa nataka kufafanua ni kitu gani? Shetani mkakati wake ni kuhakikisha, moja, haufanyi kitu chochote kwenye muda uliopewa. Mbili, uwe bize, uhangaike na vitu ambavyo haviko kwenye ratiba ya nani? Ya Mungu. Mambo mawili lazima uyafuatilie, lazima uyafuatilie. Ndiyo maana sasa lazima Mungu akupe neema ya kuomba kwa ajili ya muda ulioko mbele yako. Kwa nini unauombea muda ulioko mbele yako? Kwa nini unausemesha muda ulioko mbele yako? Mungu, natamani kwenye muda ulionipa nifanye yaliyo mapenzi yako. Natamani kwenye muda ulionipa nitembee na neema yako, nitembee na nguvu zako kwenye muda ulionipa. Nisije nikaishi kama Hezekia, niko bize, niko bize, niko bize, muda unaisha, kazi sijafanya. Kumbuka Hezekia alikuwa mfalme. Na kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu hatutaki tuondoke 2025 na madeni. Hatutaki tuondoke 2025 na madeni. Sasa angalia, kama kuna kitu ulitakiwa kufanya na haukufanya, hasara sio ya kwako. Hasara ni kwenye ufalme uliokuleta. Kwanza Mungu anapata hasara. Moja. Mbili, wewe unapata hasara. Tatu, kanisa linapata hasara. Nne, waliokuzunguka wanapata hasara. Kwa sababu kuna mahali ambapo wewe lazima ukanyage ndipo mtu mwingine apate pesa. Kuna wazo ambalo lazima wewe utoe ndio mtu mwingine aajiriwe. Kuna kitu ambacho lazima wewe ujishughulishe nacho ndipo kanisa liinuliwe. Kwa Ibilisi anapokupiga vita wewe, kimsingi hahangaiki na wewe peke yako, anahangaika na watu wote wanaokuzunguka. Ninakueleza haya mambo ili kukutengenezea ndani ya moyo wako kuelewa kwa nini ni muhimu kung'ang'ana na Mungu. Mungu umekusudia nini 2025 kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wanaonizunguka na kwa ajili ya nyumba yangu? Umekusudia nini? Umekusudia nini? Ni nini kinachopigwa vita? Ni nini kinachozuiwa kisitokee? Kwa sababu wewe unaweza ukafikiri unapigwa vita kwenye uchumi wako, lakini kumbe kinachopigwa vita ni kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu Mungu ameamua kupitisha kwako. Kuna vitu Mungu ameamua kupitisha kwako. Neema iliyokusudiwa kwenye maisha yako lazima ipite hapo. Lazima ipite hapo. Ukiona Mungu amehamisha, maana ni special case. Lakini kila mtu Mungu anayemleta duniani amemtangazia mwisho. Amemtangazia mwisho. Kutangaza mwisho maana yake nini? Na kazi za huyu mtu zimefanya nini? Zimetangazwa. Kazi zako kwenye mtaa, kazi zako kwenye serikali, kazi zako kwenye kanisa, kazi zako kwenye familia, watu utakaowavusha, watu utakaowainua, watu utakaowapa hatua, watu utakaowasaidia kuona, kazi zako zote zimefanya nini? Zimetangazwa. Ndio maana Biblia inaposema anatangaza mwisho mwanzoni. Anatangaza mwisho mwanzoni. Kwa nini nataka uelewe hivi vitu? Ili unapoomba ujue kabisa Ibilisi anapiga vita kitu gani? Anapiga vita kitu ambacho kipo, anapiga vita kitu ambacho ni halisi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unaposoma kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 45, Isaya ile sura ya 45 na ule mstari wa 11, anasema Isaya 45 mstari wa 11 anasema hivi: Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi. Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja. Niulize habari, niulize habari za mambo yatakayokuja. Mambo ya wana wangu, mambo ya wana wangu. Niulize habari ya mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu, habari ya kazi ya mikono yangu. Haya niagizeni. Haya niagizeni. Anataka umuulize mambo matatu. Jambo la kwanza, anataka umuulize nini kinakuja. Mbili, anataka umuulize vitu vinavyohusu watoto wake. Anataka umuulize vitu vinavyohusu kazi za mikono yake. Lakini ukilifuatilia kanisa unakuta wakati mwingine hatufuatilii sana. Napozungumza kanisa na kuzungumzia wewe ambaye umenunuliwa na damu ya Yesu. Kwa anasema niulize, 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 niulize. Maana tafsiri nyepesi, Mungu hataki ukae kimya. Uliza habari za mtoto wako, uliza habari za mume wako, uliza habari za mke wako. Nini kiko mbele? Nini kiko mbele? Nini kinakuja? Kwa sababu kwa Mungu kila kitu kiko wazi. Hakuna kitu ambacho kimefichika. Ndio maana yeye ni Mungu. Ana miaka 20 inayokuja, anayo mezani. Ana miaka 30 inayokuja, anayo mezani. Ana miaka 100 inayokuja, kama Yesu atakuwa hajaja kulichukua kanisa lake, iko mezani kwake. Kwa Mungu anasema niulize, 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 ili usitembee kama kipofu. Niulize ili usitapeliwe. Niulize ili usidhulumiwe. Niulize ili wasikupeleke kwenye njia ambazo sio za kwangu. Niulize ili wasikupeleke kwenye mashimo ambayo sio ya kwangu. Moja ya kitu ambacho nimekutana nacho kinawatesa watu wengi sana, na wengine wananiuliza, mwalimu, hivi huyu mtu naye ni mtumishi wa Mungu? Huyu mtu naye ni mtumishi wa Mungu? Ukienda kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu atakwambia huyu ni wa kwangu, huyu sio wa kwangu. Unajua, kama ukipata neema ya kwenda kwenye madhabahu ya Mungu na kufuatilia, inakusaidia mapema kabisa kujua njia ya kuelekea. Inakusaidia kujua kabisa mapema njia ya kuelekea. Wale watumishi wa Mungu walikuwa wanataka kwenda mahali ambako siko Mungu alikuwa anataka waende. Siko Mungu alikuwa anataka waende. Unaposoma kwenye Matendo ya Mitume, yule mtumishi anasema Roho wa Mungu hakutupa ruhusa. Roho wa Mungu hakutupa ruhusa. Kwa kuwa hawakupewa ruhusa, wakaamua kutoenda. Wakiwa wamelala usiku, wakaota ndoto. Watu walioko Makedonia wanawaambia, jamani, tunawahitaji huku, tunawahitaji huku, tunawahitaji huku. Walipoamka asubuhi wakaelewa kwamba okay, Mungu hakutaka twende kule. Mungu alitaka twende wapi? Makedonia. Kwa nini? Kwa sababu ratiba zote zinazohusu maisha yako zipo. Hakuna kitu kinachohusu maisha yako ambacho hakipo. Na kwa sababu kila kitu kinachohusu maisha yako kipo, una kazi moja tu ya kufanya. Nenda kwenye ulimwengu wa roho, fuatilia. Mungu, kumepandwa nini? Kumesemwa nini? Wewe Mungu umesema nini? Mungu wewe unataka nini? Miezi hii iliyoko mbele yangu unataka nini? Na ndio maana maombi ya kuanzaga mwaka sio maombi mepesi. Sio maombi mepesi. Ni moja kati ya very serious prayer. Na ndio maana unapofuatilia kwenye maandiko unaona akisema yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na watoto wetu. Yaliyofichwa ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Kwa Mungu akisema hapana, wewe ukasema ndio, basi endelea na njia yako. Lakini usije ukamlaumu mbele ya safari. Unaposoma hiki kitu kilikuwa kigumu sana kwa Yeremia, maana anaanza kuletewa mafaili ya kesho, anaanza kuletewa mafaili ya maombolezo, anaelezwa mpaka hawa watu watakavyokufa, anaelezwa jinsi kutakavyokuwa na msiba. Mungu anamwambia usiingie huko, kwa sababu hapa tunatafuta mama nabii, mke wa nabii. Sio kitu chepesi kama wewe unavyofikiri. Lakini nini kinachomuokoa Yeremia alipata muda wa kuendea ulimwengu wa roho na kuuliza, ni kweli Mungu nimependa, lakini huko mapenzi yako yanasemaje? Ni kweli Mungu nataka kupita hapa, huko kwenye ufalme wako kumekaeje? Kwa sio vijana wengi sana wanapataga hiyo nafasi. Sio vijana wengi sana wanapataga hiyo nafasi. Na wengi wakishaanza kuomba kidogo, shetani anakuwa wa kwanza kuwajibu. Unasema kivipi? Biblia inasema hivi, amani nitoayo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Kwa lazima moja ya kitu ambacho unahitaji kukielewa kutoka kwa Mungu, amani iliyokuja kwenye moyo wako ni ipi? Ni amani ya Kristo au ni amani ya ulimwengu? Maana amani ya ulimwengu ikija inaweza ikakushawishi. Na wengi wameshawishiwa na amani ya ulimwengu hata kwenye biashara. Kwa nini watu wengi wametapeliwa? Amani ya ulimwengu. Mtu anakuja tu from nowhere anakuambia weka hapa milioni 10, hii biashara ni chapu, hii biashara hii tunatoka, hii tunatoka. Mnawezaje kutoka kwenye eneo ambalo halina mkakati, halina mipango? Ni wewe upeleke pesa leo alafu kesho uwe na milioni 100. Zinatoka wapi? Principle ya kiuchumi haisemi hivyo. Na ukifuatilia, kwa sababu unaziona hela, amani itakayoamua sio ya Kristo, ni amani ya hela na ushawishi ambao umefanya nini? Umetumika. Na ushawishi ambao umetumika. Kawauliza waliotapeliwa watakusimulia. Yaani unaonyeshwa jinsi ambavyo kesho wewe ni multi-billionaire. Wanakuonyesha, wanakufanyia na calculation, wanakuonyesha jinsi ambavyo wewe ni mtu mwingine kabisa. Alafu ghafla amani inayoamua ni ipi? Ya dunia. Kuna wakati hata unaogopa kuombea hilo jambo, unasema Mungu asije akaniambia nisifanye. Sasa Mungu asije akanizuia. Mungu asije akanizuia. Waulize watu ambao, waulize vijana ambao wanataka kuoa na kuolewa. Anaenda mbele za uso wa Mungu ana mtu wake tayari. Alafu akifika mbele za uso wa Mungu yeye ndo anampa Mungu maelekezo. Anamwambia Mungu usije ukanizuia. Mungu usije ukanizuia. Kwa hiyo anachotaka ni Mungu athibitishe ajenda yake. Kwa wengi anaenda mbele za uso wa Mungu, Mungu athibitishe. Lakini ukifika mbele za uso wa Mungu unakuta Mungu amenuna. Anakuuliza, mwanangu unaenda wapi? Sasa kwa sababu amani ya dunia imeshaamua kwenye moyo wako, inakuwa ngumu sana amani ya Kristo ikitaka kuingilia kati. Hakiwi kitu chepesi, kwa sababu tayari kuna amani nyingine imeshafanya nini? Imeshaamua na imetawala sehemu nzima ya nafsi yako. Hii inawapata watu kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye kuanzisha vitu. Amani inayowapeleka sio amani ya Kristo, ni amani ambayo imetengenezwa. Mtu akufuati wewe bila kutengeneza hoja za maana. Maana kabla mtu hajakufuata ameshasoma akili yako, ameshasoma maamuzi yako, ameshasoma mifumo yako, tayari anajua unachopenda, tayari anajua namna utakavyoshawishika na hicho kitu. Kwa hiyo mtu akufuati wewe kabla hajajipanga vizuri kukufuatilia. Na nataka pia mtoto wa Mungu uwe makini. Kuna wakati ukianza kuliombea jambo, shetani anawahi, anajibu yeye. Na ndio maana lazima uwe makini sana kujua anayenijibu ni nani. Na ndio maana nikakueleza kipengele cha amani inayotakiwa kuamua kwenye moyo wako na namna ya kuitambua hii ni amani ya Kristo au ni amani nyingine. Kuna wakati unaona kabisa milango hii hapa, lakini Roho Mtakatifu anakuambia sio milango yako. Kuna wakati unaona kabisa hapa si ndio navuka, Roho Mtakatifu anakuambia sio wewe. Lakini Mungu, mbona wengine? Mbona wengine? Niliwahi kupelekwa mahali nikaambiwa unamuona na fulani naye amevuka, unamuona na fulani naye amevuka, unamuona na fulani naye amevuka, hata wewe utavuka. Nikaenda mbele za uso wa Mungu, Mungu akaniambia wewe sijapanga kukuvushia hapo. Unajua saa hiyo kinachoamua ndani yako kinakuwa ni amani ya dunia hii. Mungu, kama na fulani ni mtumishi wako naye hapa kapita akavuka, na fulani naye mtumishi wako kapita hapa akavuka, na fulani naye ni mtumishi wako, kwa nini mimi unanizuia?
Kwa hiyo inawezekana anayenizuia sio Mungu, ni shetani. Ni shetani. Kwa unaanza kupingana na sauti ya Mungu. Jaribisha kuingia, majuto ni mjukuu. Maana unapigwa hela. Na mimi nakuombea neema ya kutokutapeliwa katika jina la Yesu. Sijajua kwa nini Roho Mtakatifu amekupitisha hapo, lakini kuna mtu Mungu anataka kumuokoa mwaka huu. Usipite kwenye maumivu ambayo sio ya msingi. Anasema niulize habari ya mambo yanayofanya nini? Yanayokuja. Niulize. Niulize habari za watoto wangu. Niulize kuhusu kazi za mikono yangu. Alafu niagize unachokitaka. Kwa una kazi ya kufuatilia na kuagiza. Kuagiza maana yake nini? Kumwambia Mungu kitu unataka. Wewe unataka nini? Unatamani akuvushe wapi? Unatamani akuonekanie wapi? Unatamani afanye nini? Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo anaposema umuulize habari ya mambo yanayokuja, ni moja, anataka uanze kujiunganisha na kesho yako. Uanze kujipatanisha na kesho yako. Mahali ambapo Ibilisi ametushinda watu wengi sana ni kutokuwa na mzigo, dhamira ya kujiunganisha na kesho. Na ndio maana ogopa sana, ogopa sana mtu ambaye hajapanda mbegu kwa ajili ya kesho. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kama miti haitapandwa, kuna siku haitakuwepo. Kama Mungu anakupa mbegu haupandi, kuna siku hakutakuwa na kitu kilichoota. Unapoanza kujiunganisha na kesho, utashangaa ndani ya moyo wako, moja ya ajenda inayoanza kuinuka kwa nguvu ni kutoa sadaka. Na hiki ni kitu ambacho mtoto wa Mungu anatakiwa ukifahamu. Sadaka ina kazi kubwa sana ya kukutengenezea kesho. Ibrahim alikuwa ametoka kumuokoa ndugu yake anaitwa nani? Lutu. Ameteka mateka. Ameteka mateka. Ana wanyama, ana mali, ana vitu. Wa kwanza kukutana naye alikuwa ni nani? Yesu. Anaitwa mfalme wa Salemu, kuhani ambaye alikuwepo kipindi hicho. Hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Ndio kakutana naye anamlaki. Nini anachokitafuta kwa Ibrahim? Anataka sadaka. Anataka sadaka. Na Ibrahim moyoni mwake akasikia, achilia fungu la 10 la kila kitu ulicho nacho. Akatoa. Biblia inatuambia wazi kabisa, alipotoa ile baraka ambayo mfalme wa Salemu aliachilia, alipompa mkate na divai, ile baraka aliyoiachilia, Biblia inasema ilienda moja kwa moja kwa nani? Kwa Isaka. Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba Isaka saa hiyo alikuwa kwenye viuno vya nani? Vya Ibrahim. Lakini ile sadaka ikawa connected na Isaka. Ni kitu ambacho Ibrahim yeye anakifanya kama ibada, anakifanya kwa ajili ya leo, lakini kimebeba kesho. Unapokuwa kwenye maombi ya kushughulika na kesho yako, hakikisha una sadaka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sio amri ya 11, ila ni kitu cha lazima kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Hakuna kuvuna bila kupanda. Mungu nataka uniinue, Mungu nataka ulikuze jina langu, Mungu nataka unipe hatua, Mungu nataka unipe mafanikio. Anakwambia sawa mwanangu, nimekubariki katika nilichokubariki. Mbona sioni ukipanda kitu chochote? Mbona sioni ukipanda kitu chochote? Kwa hiyo lazima ujue, watoto wa Mungu mnisikilize, itawasaidia. Hatuwekezi kwenye maombi peke yake, tunawekeza kwenye maombi na sadaka. Maombi na Kornelio aliambiwaje? Sadaka zako na dua zako vinaendaga sambamba, vinaendaga sambamba.
Kwa hiyo usijaribishe kufanya kimoja unaacha kingine, na unataka kufanikiwa kesho. Na unataka kufanikiwa kesho. By the way, Mungu hana shida na hela zako. Halo. Jina la Yesu libarikiwe. Siku Mungu alinisemesha hii sentence, nilimwambia Mungu tuishie hapo hapo baba. Akaniambia hivi, kwa nini hujatoa? Kuna mahali nilikuwa natakiwa kutoa. Nikamwambia baba, ninaomba tu unihurumie. Akaniambia unajua sina shida na hela zako, ila nataka zitoke mikononi mwako ili nikubariki. Mimi ndio ninayezileta, na nikitaka kuzichukua nazichukua, ila zinapotoka kwenye maamuzi yako zinaonekana zimetoka kwako, na ni ishara ya ibada, ni ishara ya uaminifu. Kwa kuna sadaka unaziunganisha, kuna sadaka unaziunganisha na kesho. Umeshawahi kufikiria wakulima wote wasiwe na mbegu za kupanda? Halo. Yaani hana mbegu za matikiti, hana mbegu za mahindi, hana mbegu za mpunga. Hizi mbegu zote zisiwepo, nani ataenda sokoni kesho? Utaenda kununua nini? Utaenda kununua nini? Kwa hiyo unaposhughulika na kesho, lazima pia Mungu akupe neema ya kujua kesho unayohangaika nayo, unayoshughulika nayo imebebwa na maamuzi yako unayoyafanya leo. Kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Kwa hiyo unapoomba hakikisha unaachilia na sadaka. Sasa sizungumzi sadaka ya leo, mimi nazungumza sadaka unazotakiwa kuziachilia unapoanza mwaka. Unatamani kuvuka, unatamani kwenda hatua. Kuna baadhi ya vitu lazima umtii Mungu anapokusemesha. Kuna vitu unavitafuta kutoka kwa Bwana, kubali kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ninaomba, lakini pia hakikisha unafanya nini? Unapanda. Hakikisha unapanda. Kwa sababu Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sasa kuna watu wengi sana wanaomba, lakini ikija ajenda ya kutoa anazuia. Kwa hiyo milango yake iko wazi, lakini kuna vitu haviwezi kumfikia. Kuna vitu haviwezi kumfikia. Kuna vitu ambavyo vinahitaji. Unajua Yesu alipokutana na Yohana, Yohana alimwambiaje? Yohana alimwambia Yesu wakiwa pale mto Yordani, alimwambiaje? Sistahili hata kufanya nini? Sistahili hata sistahili. Aliambiwaje Yohana? Ni lazima uitimize haki yote. Wewe ulitangulia, kibarua chako ndio kinaishia hapa. Malizia. Malizia. Kwa hiyo wakati Yohana anambatiza Yesu kwenye ulimwengu wa roho, walikuwa wanakabidhiana nini? Majukumu, walikuwa wanakabidhiana kijiti. Ndio maana mbingu zikafunguka, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Maana yake kuanzia leo sio Yohana tena. Kwa sababu kabla ya hiyo sauti, mtumishi aliyekuwa maarufu na mwenye nguvu, na alikuwa hafanyi huduma mjini, watu walikuwa wanamfuata polini. Yohana alikuwa ni mtumishi wa ajabu sana. Hafanyi huduma zake mjini. Polisi mnamfuata, wanajeshi mnamfuata, maafisa mnamfuata. Yaani watu wanakwenda kule polini, wanasikiliza neno, wanabatizwa, wanaondoka. Usije ukafikiri utamkaribisha nyumbani kwako, wala usije ukafikiri utamkaribisha ofisini kwako. Yeye anakaa kwenye mapoli. Wala usije ukafikiri utampelekea chakula. Hali chakula chako. Anakula nzige. Wasiojua nzige ni kama panzi. Na anakula asali za mwituni. Ndio maisha yake. Kwa hiyo mtu wa aina hiyo usije ukafikiri anavaa hata suti. Hata mavazi yake ni ya ngozi. Ndio maisha yake anayoyaishi. Maisha ya polini. Lakini kafuatilie, dunia nzima inafanya nini? Inamfuata. Yesu alipotokea tu, mbingu zikasema, Huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, kuanzia sasa namsikiliza huyu. Maanake kijiti kimefanya nini? Kimehama. Yohana alitaka kukataa, akaambiwa timiza haki yote. Unisikilize, unaweza ukawa unaomba kabisa na milango yako imefunguka kwa maombi, lakini Mungu anataka ufanye kitu kingine ambacho hujafanya. Kwa kuna mtu anakuta anasemeshwa, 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 anasemeshwa. Siku unayofanya hicho unachosemeshwa, kila mlango unafanya nini? Unafunguka. Kuna mtu mwingine anatoa sana sadaka lakini haombi. Alikuwa Kornelio. Kornelio alikuwa anatoa sana sadaka lakini jina lake aliandikwa wapi? Mbinguni. Zile sadaka zinamdai afanye kitu cha pili, zinamdai afanye kitu cha pili, zinamdai afanye kitu cha pili, zinamdai afanye kitu cha pili. Na mimi ninakuombea Mungu akupe neema ya kufanya vyote. Mungu akupe neema ya kuomba sana, na Mungu akupe neema ya kuachilia sadaka kwa ajili ya kesho yako. Kesho yako imekamatwa na maombi na sadaka. Wanaotumikia ufalme wa giza wanafanya hayo mawili, wanafanya ibada, wanatoa sadaka. Madhabahu zote zinadai ibada, sadaka. Kila madhabahu ya Mungu inadai ibada na sadaka, ya kuzimu inadai ibada na sadaka. Madhabahu zote ziko complete. Kwa usifanye kimoja. Unapopambana na kesho yako, unapopambana na kesho ya watoto wako. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukafika kwenye ibada Roho Mtakatifu akakwambia mtolee sadaka mtoto. Wakati mwingine unaweza ukafika kwenye ibada Roho Mtakatifu akakwambia mtolee sadaka mume wako. Unaweza ukafika kwenye ibada ukaambiwa mtolee sadaka mke wako. Usije ukaufanya moyo wako kuwa mgumu kwa sababu unadili na kesho yake. Unadili na kesho yake. Wakati mwingine tunasema leo tuna sadaka maalum. Ukisikia tunasema tuna sadaka maalum, maana yake nini? Maana yake kama hauombi kwa ajili yako peke yako, lazima uandae sadaka za watu unaowaombea. Kama familia yako ina watu watano, tunategemea siku ya maombi maalum na bahasha 5. Halo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ibrahimu nafikiri alikuwa amtolei sadaka Isaka, lakini Mungu alisema namtaka mwenyewe. Namtaka Isaka mwenyewe. Isaka mwenyewe awe sadaka. Akikuwa kitu chepesi. Akikuwa kitu chepesi. Sisi Mungu hawezi akasema namtaka mume wako awe sadaka. Hiyo itakuwa madhabahu ya kuzimu. Wala hawezi akasema namtaka mtoto wako awe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila unaweza ukaachilia sadaka kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya mume, kwa ajili ya mke. Unaweza ukaachilia sadaka kwa ajili yake. Haya nimekueleza kwa sababu ya maombi tulio nayo. Kuna milango unataka kuona inafunguka 2025. Kuna mateso unataka kuona yanakuachia. Kuna experience ya matatizo umekuwa nayo. Kuna vitu vigumu vimekuwaga vinatokea. Kuna watu wengine mpaka amekalili kwamba ikifikaga mwezi wa 6 lazima hili jambo litoke. Kuna mtu mwingine mpaka amekalili hivyo. Yaani mimi ikifikaga mwezi wa 9 tu lazima hiki kitu kinipate. Mwingine wakati wa Pasaka ni kipindi ambacho mimi nakuaga sina furaha. Mwingine kwa kuna experience ya vitu vingi sana. Mwingine kuna mahali aliumizwa kwenye mwezi fulani, kwa hiyo ibilisi ametengeneza kakumbukumbu fulani pale. Huo mwezi ukifika ni alamu inagonga namna hii, hapa ndipo uliumiziwa, hapa ndipo uliumiziwa. Mungu akafuta hivyo vitu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa tunapoenda mbele za uso wa Mungu tunamwambia Bwana Yesu pia tunafuta kumbukumbu zote za uovu, kumbukumbu zote za mabaya. Mwaka huu ukawe mwaka wa kibali, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kustawi, mwaka wa kuchanua. Na lolote ambalo limefanyika kwenye eneo la sadaka. Kwa nini unapoomba ni vizuri kuachilia sadaka? Kwa sababu tunatolewa sana sadaka. Tunatolewa sana sadaka. Mtu anaenda kukuloga anakutolea sadaka kwenye madhabahu anaenda kukulogea. Mganga akiitisha pesa kutoka kwa mtu anayeenda kukuloga, hajaitisha pesa, kaitisha sadaka. Kwa nini? Kwa sababu ile ni madhabahu, na yule mtu ameenda kwenye madhabahu, ameenda kuita msaada kutoka kwenye nguvu inayopatikana kwenye hiyo madhabahu kwa ajili ya kukuloga wewe. Kwa hiyo mganga akisema leta hela, maana yake huyu mtu kaitishwa sadaka kwenye hiyo Madhabahu. What if unatolewa sadaka kila mwezi? Umesha kufikiri kitu cha namna hiyo? Kijana huoi, ila unakuaga na mabinti. Leo unamwahidi huyu, kesho unamwahidi huyu, kesho kutwa unamwahidi huyu. Wanaanza kukutolea sadaka, wanaanza kufunga nafsi yako. Nataka nikuhakikishie, kama hautajifunza kujiachanisha na wewe kuachilia sadaka kwenye madhabahu ya Mungu na kumwambia Mungu niondoe. Ndio maana vijana wengi sana waoi. Ndio vijana wengi sana waoi kwa sababu katolewa sadaka kwenye madhabahu nyingi. Katolewa sadaka kwenye madhabahu nyingi. Hapa katolewa sadaka, hapa katolewa sadaka. Na wewe binti ambaye unataka kuolewa, ni vizuri kumuuliza huyo kijana kwamba umeshawahi kuwa na wadada wangapi na wanasemaje kuhusu wewe? Maana kama ameshaacha wadada watano, wewe ni wa sita, usije ukafikiri wewe utaolewa. Kwa sababu huyu mtu ameshafungwa, nafsi yake imefungwa, imefungwa, imefungwa kwa sadaka. Hata kama anakupenda vipi, utashangaa kuoi. Kwa nini? Kwa sababu kakamatwa hapa, kakamatwa hapa, kakamatwa hapa, kakamatwa hapa. Kila anapojaribisha kutoka, wanaambia unaenda wapi? Wanamvuta. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ina nguvu. Sadaka ina nguvu. Nilichokuwa naeleza tu, nilikuwa naeleza kitu gani? Nataka uelewe jinsi ambavyo kuna watu wanakutolea sadaka kukuloga. Kuna watu wanakutolea sadaka kuzuia hatua zako. Kuna watu wanakutolea sadaka ufe. Inategemea kitu alichokiendea kwenye hiyo madhabahu. Na ndio maana swala la sadaka sio swala la kulifanyia utani hata kidogo. Roho Mtakatifu wakati anaanza kunifundisha hicho kitu, mara ya kwanza nilikuwa napata shida kuwafundisha watu kuhusu sadaka. Yaani nilikuwa najisikia vibaya kuongelea sadaka. Roho Mtakatifu alipoanza kunifundisha na mimi mwenyewe kunikutanisha na hivyo vitu ana kwa ana, mtazamo wangu ulibadilika. Mtazamo wangu ulibadilika. Kwa hiyo swala la sadaka kwangu ni priority, ni kipaumbele. Ni kipaumbele. Ukiniuliza mpaka sasa nimeshatoa sadaka shilingi ngapi kwa ajili ya mwaka huu, inaweza ikakushangaza. Inaweza ikakushangaza. Kwa nini? Kwa sababu lazima nifanye. Lazima nifanye. Kwa sababu madhabahu zingine zinafanya. Madhabahu zingine zinafanya. Nimesema nikueleze hayo mambo kwa sababu tunatengeneza msingi wa mahali tunakoenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili tusaidie kujua mahali ambako tunaelekea na kitu tunachotaka kuona Mungu anatusaidia mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ananisemesha, anaenda kukuinua kwa namna ya tofauti. Anaenda kubadilisha historia yako. Anaenda kufuta machozi yako. Anaenda kukupa hatua mpya. Waliofikiri unaanguka mwaka huu wakaanguke wao, maana Bwana anaenda kukuinua. Waliofikiri utaendelea kulia mwaka huu, waliofikiri, kuna watu wanafikiri utaendelea kulia mwaka huu, maadamu Mungu amekupa neema ya kuhudhuria semina hii na maombi haya, watalia wao, watashangaa unavyocheka badala ya kulia. Waliofikiri biashara yako haitafanikiwa mwaka huu, imekula kwao, maana Bwana anaenda kukuinua kwa namna ya tofauti. Vitu vilivyoshindikana miaka mingine vinaenda kuwezekana mwaka huu. Mwaka huu. Hilo ndio neno la Bwana alilonipa kwa ajili yako. Ndilo neno la Bwana alilonipa kwa ajili yako. Kwa hiyo muamini Mungu. Usiangalie nini kimetokea nyuma, muamini Bwana. Analo jambo jipya kwa ajili ya maisha yako. Ninaomba usimame twende mbele za Mungu wetu. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu, kumbuka Biblia inasema yoyote amwendee Mungu yapasa amini kwamba yeye yuko na kwamba anatoa thawabu kwa wale wanaomtafuta. Anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Ukifungua huo mkono wa Bwana uko kwa ajili yako. Nyanyua mikono yako sasa. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa kumaanisha katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nafuta mashtaka. Nafuta mashtaka. Nafuta mashtaka yote yaliyosimama kwenye njia zangu. Nafuta hatia zote zilizosimama kwenye njia zangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uhalali wa roho za giza, kila uhalali wa roho za kuzimu, kila uhalali wa roho za mapepo kuzuia njia yangu, kila uhalali wa roho za mateso kuzuia njia zangu, kila uhalali wa roho Za mauti kuharibu njia zangu, kila uhalali wa mipango ya uovu kuharibu njia zangu, leo ninaufuta, leo ninauondoa huo uhalali kwa damu ya Yesu. Hilo deni kubwa lililosimama mbele yangu, hilo shtaka lililosimama mbele yangu, hiyo hati ya kuonewa, ya kuteswa, ya kudharauliwa iliyosimamishwa mbele yangu, leo kwa damu ya Yesu ninaifuta hiyo hati ya mashtaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila deni ninalodaiwa mimi na nyumba ya baba yangu, kila deni ninalodaiwa kwenye mtaa, kwenye ofisi, kwenye kazi, kwenye biashara, kila deni ninalodaiwa leo nalipa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Huo uhalali ambao shetani ameupata kwa sababu ya rafiki zangu niliyekutana naye, niliyeambatana naye, huo uhalali uliopatikana leo ninauondoa kwa damu ya Yesu. Hilo vazi nililovalishwa kwa njia ya ndoto, maono ya usiku na mamlaka za giza ili linitese, leo ninalivua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya umaskini, roho ya fedhea, roho ya mateso, roho ya aibu, roho ya machozi, roho ya kilio, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Kila agano nililoingia na ufalme wa giza, kila agano niliyoingia na roho za mauti kufunga maisha yangu, leo vunjika, bomoka kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu niliyoiendea kwa kujua au kwa kutokujua, ikazuia kesho yangu, ikazuia hatua zangu, leo ninaharibu, ninabatilisha, ninabomoa kwa jina la Yesu. Hilo pando ambalo Baba hujalipanda kwenye afya yangu, kwenye afya yangu, ninaling'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo mpaka niliowekewa na madhabahu za giza, leo ninaufuta huo mpaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe madhabahu ya uharibifu, ya giza, ya uchawi, bomoka, anguka, achia maisha yangu, achia jina langu, achia, achia kwa damu ya Yesu. Wasoma ramli, waganga, wachawi, wasihiri, achia kesho yangu, achia kesho yangu, achia kesho yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti, roho ya kaburi, achia maisha yangu, achia maisha.